Ndugu zangu Waislamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala, sote tulioko hapa ametuleta duniani kwa kupitia kwa wazazi wawili, mama na baba. Na wazazi wawili hawalipiki wema wao. Utakalolifanya katika dunia yako wewe huwezi kulipa wema wao. Inshallah wao hawakutekeleza wajibu wao kwako wewe katika uwajibikaji wa malezi. Pamoja na hayo lakini kule kukuzaa tu wakakuleta duniani huwezi kuwalipa. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Pana daraja za watu wa peponi ambazo zimezungumzwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja katika daraja hiyo ni daraja ya al-abrar. Innal abrara lafi na'im 'ala al-ara'iki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadrata an-na'im yusqawna min rahiqin makhtumin khitamuhu misk. Innal abrara, hao abrar. Abrar ni daraja katika daraja za watu wakubwa waliopendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Pana al-muqarrabin, pana al-abrar, pana ashabul yamin. Hizi ni darajat ambazo kwamba tatafawat, zatofautiana. Yani watu wakubwa, watu wa peponi, mauliya, waumini, sisi hatuko daraja moja. Hatuko daraja moja. Wala haina alama ya kilemba kikubwa wala tasbihi ndefu wala maneno mengi. Itegemea kuchaguliwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na yale uliyotanguliza. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahum ma yashauna inda rabbihim. Pana awliya, katika hao awliya vipenzi vya Mola Subhanahu wa Ta'ala walioamini na wakafanya mema na wakawa wamebakia na sifa ya taqwa, hupishana katika daraja. Moja katika daraja ni abrar. Daraja hii ni kuweza kuifikia, mmoja wapo ni kuwatekelezea ibada ya haji ama ni kuwapeleka katika ibada ya haji wazazi wako na kuwalipia madeni yao. Man hajja an walidayhi au qada anhuma maghraman ba'athahu Allahu yawm alqiyamati min al-abrar. Mtume alayhi salatu wasalam asema atakayewahijia wazazi wake, yani wewe kijana ukawa ni sababu ya wazazi wako kwenda kutekeleza ibada ya haji wakiwa wako hai, ama ukawatekelezea ibada ya haji ikawa wao wameondoka duniani kwa njia moja ama nyingine, wewe ikawa ni sababu ya wazazi wako ibada kama ile, nguzo kama ile, wajibu kama ule kuondoka katika shingo yao, ikawa imetekelezeka kwa wao, sababu ni wewe, aidha kwa kutoa mali yako ama kwa kutumia njia nyingine yoyote ambayo ni ya halali, ni ya sawa, ukawatekelezea. Basi kijana wewe, na nikizungumza kijana wewe, si kijana kijana, yani wewe ambaye una wazazi, inshallah wewe sasa hivi waitwa babu, lakini kwa wazazi wako bado ni nani? Ni kijana, eh? Kijana wewe, elewa ya kuwa ushajifungulia mlango wa kuingia katika gurupu la watu wa peponi katika daraja ya al-abrar, katika daraja ya al-abrar. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Sasa chagua, wataka abrara wataka fujar. Fujar ni wale ambao wameasi wazazi wao, hawakuwa na wao duniani, na walipoondoka duniani wakawasahau kabisa, ikawa hata ile rabbana ighfir lana wa li ikhwani alladhina sabaquna bil imani haiko katika maisha yao. Na wako watu wao katika dunia hii ni wal iyadhu billah, wako hai na wana uwezo, na wengine pengine ni viongozi, na wazazi wao wallahi huamka na wakilala na firasha lile lile, mikojo mikojo, chocho, na hawana watu wa kuwatizama, kana kwamba yani wale wazazi hawakukuzaa wewe kukuleta duniani. Una haki ya kupigwa vita na Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuwa katika al-fujjar. Wa innal fujjara la fi jahim yaslawnaha yawm ad-din wama hum anha bighaibin. Sasa chagua, wataka abrar wataka fujar. Ikiwa ni abrar, daraja ambayo haipatikani kiurahisi rahisi, leo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuletea wewe mwenyewe, umejiondoshea wajibu, umetekeleza ibada ya haji. Kwa nini uangalie watu wa kando, marafiki wa kando, na hali ya kuwa mwanzo una wazazi wako? Man hajja an walidayhi au qada anhuma maghrama Atakayewatekelezea ibada ya haji wazazi wake ama akawalipia madeni, basi ba'athahu Allahu yawma alqiyamati min al-abrar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfufua kijana huyo siku ya Kiyama katika al-abrar,